Bima ya afya kwa watoto wenye matatizo ya mgongo wazi na vichwa vikubwa imekuwa ni kikwazo kwa watoto hawa, licha ya unyanyapaa wanaokumbana nao, lakini pia taratibu zilizowekwa zinawaengua katika mfumo wa kupata haki hiyo. Mwanangu House of Hope iliyopo Mwanza, mtaa wa Majengo, kata ya Mkolani, ni moja kati ya taasisi inayojishughulisha na usaidizi wa watoto wenye matatizo hayo. Suala hili limebainika baada ya taasisi ijulikanayo kwa jina la Voice of Hope, ambayo hufanya kazi ya kusaidia watu wenye ulemavu, kina mama pamoja na watoto, kutembelea kituoni hapo kwa ajili ya kuwafariji, lakini pia kutoa msaada wa bima ya afya kwa watoto wenye matatizo ya vichwa vikubwa na mgongo wazi.
Naitwa Elias Wilson Ntale, ni mwenyekiti wa chama cha wazazi wa watoto wenye vichwa vikubwa na mgongo wazi mkoa wa Mwanza. Na kwa ujumla tunasaidia kanda ya Ziwa. Nieleze tu kichwa mgongo wazi ni nini? Mgongo wazi ni tatizo linalotokea kwenye mfumo wa mishipa ya fahamu na hasa kwenye uti wa mgongo. Na tatizo hili linatokea siku ya kwanza wakati mimba imetungwa hadi siku ya 28 ambapo uti wa mgongo ndipo unapotengenezwa. Na tatizo linaweza likatokea katikati ya mgongo au juu au chini. Sehemu ya uti wa mgongo haujitengenezi vizuri. Sasa mishipa inayotoka ndani ya ubongo inayopita katikati ya uti wa mgongo, sehemu ambapo mgongo haukujitengeneza vizuri, ile mishipa huwa inatoka nje. Mishipa inapotoka nje, kuanzia hapo mishipa ilipotoka nje, matibabu yako mbali, lakini upatikanaji wa bima za watoto, hasa watoto wenye kichwa kikubwa, kuna unyanyapaa. Unaweza kusema unyanyapaa, lakini wao wanasema ni sheria, ni sera kwamba mtoto haipaswi aandikishwe kabla ya kuugua, lakini kiukweli watoto hao wanazaliwa na matatizo. Ni muda gani wewe ungepata kumwandikisha?
Kwa majina naitwa Athman Thabit. Mimi ni katibu wa NGO ya Voice of Hope. Kwa jina jepesi unaweza kusema sauti ya matumaini. Kwa hiyo sisi ni marafiki wa karibu sana wa House of Hope kwa sababu wote tuko kwenye tumaini, na tumekuwa ni watembeleaji wakubwa sana wa House of Hope mara kwa mara na kupata mahojiano machache na baadhi ya kina mama. Voice of Hope ina malengo mengi, lakini malengo matatu makubwa. Lengo la kwanza ni lengo la kisheria. Lengo letu kubwa ni kusaidia mwanamke katika masuala ya kisheria, kumsaidia mtoto katika masuala ya kisheria pamoja na mlemavu. Na katika masuala ya kisheria tutakuwa tunatoa elimu ya kisheria, tutakuwa tunapita katika sehemu mbalimbali Tanzania nzima, katika mikoa pamoja na kata zetu. Walemavu imekuwa kwa Tanzania ni tendency. Yaani imekuwa ni kama kawaida, mlemavu akishakuwa mlemavu lazima awe ombaomba. Lakini sisi kama Voice of Hope tunataka kuja kuifuta hiyo, niseme huo mtazamo. Kuja hapa kuwatembelea House of Hope, kwanza kuwapa pole kwa kuondokewa na mtoto wetu mmoja. Tumesikitika sana kwa sababu tulikuwa tushamzoea, lakini ni mipango ya Mwenyezi Mungu. Lakini tulifuatilia kwa nini mtoto amefariki, tukaambiwa mtoto amefariki sababu ya kukosa nini? Matibabu. Na matibabu yamekuwa ni magumu kwa sababu hakuna pesa. Sasa tumekuja sisi kama Voice of Hope, tuna changamoto, tuna harakati nyingi tunafanya, lakini leo tumeamua tuje, tutatoa nafasi 10 za bima ya afya kwa ajili ya House of Hope. Kwa hiyo
Nini ukubwa wa tatizo hili na vikwazo wanavyokutana navyo wazazi au walezi wa wagonjwa hawa?
Acha tu kutibiwa. Akitaka tu kugua malaria akaenda kwa daktari, akimuona tu, ah, hichi kichwa kikubwa. Nenda Bugando.
Labda kuieleza serikali kuwa na expert, kuwa na watu ambao kwamba wanaelewa wanachokifanya. Maana kama ni spina bifida, unajua tumezoea kwamba magonjwa yetu ni malaria, mtu akipiga chafya mbili tatu unaelekea pharmacy. Lakini kuna discrimination, special discrimination ambayo ipo kwa ajili ya hao watoto. Hao watoto wanapofika kwenye bima huwa wana discrimination kwa sababu kwa Kiingereza tunaweza tukatumia they look weird. They look weird kwa watu ambao kwamba hawaelewi. Ni sawa kwamba hawa, yani they look weird ni kwamba they look creepy. They look scary. Kinachosababisha baadhi ya madaktari kuwa discriminate kuwaona kwamba ni watu Labda.
Tayari sehemu hii imekwisha hudumia zaidi ya watoto 350. Hebu tumsikilize mkuu wa kituo hicho Sifa John akieleza changamoto wanazokumbana nazo, lakini pia iwapo pana msaada basi wasaidiwe.
Mwanangu House of Hope au Mwanangu Nyumba ya Matumaini ilianzishwa na marafiki wa watoto wenye kansa, kichwa kikubwa na mgongo wazi kwa kushirikiana na Child Help International ya Belgium. Huduma zinazopatikana Nyumba ya Matumaini, ya kwanza ni malazi, chakula, elimu ya kichwa kikubwa na mgongo wazi, mazoezi kwa watoto, ujasiriamali kwa kina mama, kuunganisha kina mama na wadau mbalimbali ili waweze kuwasaidia kufikia lengo lao la kuwatibu watoto. Sasa hivi tumefikisha mwaka mmoja na tangu tufungue kituo tumeshahudumia watoto 359. Kwa hiyo kuna changamoto mbalimbali zinazotukabili. Tulivyoanzisha nyumba, lengo ilikuwa ni kukaa na watoto 7. Sasa hivi tunapokea watoto wengi. Kwa mfano kwa wiki tunaweza tukawapokea watoto 20. Ina maana kwenye bajeti ya chakula tayari inakuwa ni changamoto kidogo. Changamoto ni pia kwenye upande wa jamii, hawana elimu ya kichwa kikubwa na mgongo wazi, wananyanyapaa hawa watoto wetu. Changamoto nyingine ni vifaa visaidizi. Watoto wengi wenye vichwa vikubwa ni wazito, kwa hiyo inakuwa ni shida kwa mama kumbeba. Na vifaa visaidizi pia ni gharama kwa kina mama kuweza kuafford. Na pia kuna changamoto ya usafiri. Kwa upande wetu kama shirika, changamoto ya usafiri ipo kwa kina mama wakiwa wanaenda Bugando kwenye matibabu au mtoto akizidiwa usiku. Tupe nje ya mji kidogo, ikiwa saa 2 saa 3 ni rahisi kumuita mtu wa pikipiki, lakini kuanzia saa 5 inakuwa changamoto kidogo. Na pia watoto wengi tunapokea tayari wakiwa na matatizo ya utapiamlo, kwa hiyo hiyo ni shida. Na pia tunakaa na wazazi kwa muda mrefu. Lengo lilikuwa kukaa na wazazi kwa wiki 2, lakini tunakaa nao kwa muda mrefu kwa ajili ya hali duni. Wazazi wanashindwa kulipa zile gharama za matibabu. Japo serikali inatoa matibabu bure, hiyo ni kwa watoto chini ya miaka 5 na inagharamia upasuaji tu. Kwa hiyo mipira ni juu ya mzazi, lakini sisi kama shirika kwa kushirikiana na Child Help International tunaleta mipira. Kwa hiyo wazazi wanapata mpira bure. Lakini kwenye upande wa hela za investigation au uchunguzi wa watoto, tuseme kwa mfano ultrasound au CT scan au x-ray, inakuwa ngumu kwa watoto. Na kuna baadhi ya watoto ambao tumekaa nao hata zaidi ya miezi 2, wazazi wao wakiwa wanaendelea kutafuta pesa kwa ajili ya CT scan. Endapo kuna mtu ambaye ataguswa kutusaidia, kwa mfano kwenye upande wa matibabu kwa ajili ya watoto wetu, zile gharama za vipimo, au kwenye upande wa chakula, au basi bima ya afya kwa watoto wetu. Na kwanza tunawashukuru watu wa Voice of Hope kuweza kutuwezesha kwa watoto 10 kwa kati ya bima ya afya. Tunaomba mchangie na kwenye namba yetu ya akaunti KCB 33008, oh sorry, 989515, au kwenye namba ya shirika ni 0762520642.
Priska Peter ni mmoja kati ya wazazi wenye watoto waliopo hapa.
Naitwa Priska Peter. Mimi ni mzazi mwenye mtoto mwenye kichwa kikubwa. Tunashukuru kwa siku hii ya leo kwa kutuletea fomu za kujaza kuhusu bima watoto wetu. Maana sisi wazazi tulikuwa tuna changamoto nyingi, wengine hawana uwezo wa kutoa hizo 54,000. Kwa hiyo tunashukuru sana hawa Voice of Hope, tunawashukuru sana.
Mimi ni Edmond Ruta, Barmedastv.